Ah, mke wangu.
Abe mume wangu.
Karibu bwana. Leo mimi nimekutangulia kutoka kazini. Vipi? Umechoka choka mke wangu.
Ah, mume wangu nimechoka yani, nimekutana na mgonjwa huyo ni very complicated. Yaani anajua ugonjwa afu kaja hospitali.
Kazi zenu najua zina changamoto.
Ah, mimi nimechoka yani.
Ah, basi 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 basi. Umesikia? Ah, pumzika. Ya, wagonjwa bana wabaya wanakuchosha sana.
Mume wangu mbona kama uko sawa?
Kwa nini?
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Naona kama mapigo yamezidi. Hebu njoo kaa hapa, kaa hapa hivi upumzike. Kaa, hebu kaa hapa, uko sawa, kaa hapa.
Mapigo tena mke wangu. Mimi nakupetipeti wewe.
Kaa mume wangu, mimi nakwambia uko sawa. Mume wangu sielewi mapigo yako ya moyo kweli. Mbona kama yamezidi?
Sasa mapigo ya moyo.
Yako kama 80 hivi. Uko sawa? Ah, hapana mume wangu, yani nimekusikia yani mapigo yani.
Wewe ndio umetoka kazini, ungepumzika kwanza.
Hapana mume wangu, wewe uko sawa, napumzikaje upo sawa?
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Mume wangu uko sawa kabisa.
Look at this.
Eh, subiri subiri kwanza ni nani leo?
Somebody come and look at this.
Sasa wewe ndio umetoka kazini umechoka.
Look at this.
Uko sawa mume wangu, kaa utulie, wewe uko sawa.
Ndio.
Mapigo yako zaidi ya 80 haya.
Haya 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 haya. Nishaoa daktari, nitafanyeje sasa? Haya.
My Lord, I wonder.
Mume wangu uko sawa kabisa.
Ah.
Yaani mapigo yani yamezidi zaidi ya Hem, twende kwanza ndani.
Mbona mimi niko sawa tu, umenikuta nyumbani niko sawa.
Wewe unajiona uko sawa nini? Twende ndani, twende ndani.
I wonder.
Twende ndani ukapumzike.
Ah, jamani. Kwa daktari ndio inakuwa hivi kweli. Kwa hiyo ni sikuhagi sasa siku nyingine. Eh? Ah, jamani jamani nyie. Nikaa chumbani peke yangu kule.
Mbona mume wangu, mbona kama ulimi hauna damu?
Nini yani mimi nakwambia nimekumisi sasa damu vipi?
Si naona ulimi wako umetoa, naona kama vile mweupe sana. Hebu zunguka hivi.
Sasa ulimi tena yani.
Zunguka basi mume wangu, je nikuone.
Mimi ujue nimekumisi yani na ah.
Hebu weka hivi. Ulimi mweupe kabisa mume wangu, una damu alafu unasema hebu weka mikono yako hivi. Ona sasa ilivyo mweupe.
Sasa hii.
Unataka kufananisha mikono yangu na ya kwako? Damu hauna. Hebu angalia juu. Mume wangu ni macho ni meupe. Damu hauna.
Yaani unanitafutia sababu tu mke wangu. Sasa mimi damu yani damu inaingiaje yani kwamba sina damu. Wewe tungeenda tu chumbani, mimi nimekumisi.
Kwani mume wangu mara mwisho kupata choo ilikuwa lini?
Pata choo tena. Wewe tunakaa pamoja hapa wewe, tunaziona movement zangu. Sasa unaulizaje tena?
Sasa nakuuliza wewe mume wangu, kwani mimi nitajua kila muda ukienda chooni?
Da. Naona mipango ya kuninyima tu.
My Lord, I wonder.
Imekuwa hayo tena.
Da. Una plani tu kuninyima yani da. Kwa hiyo yani da, yani sasa hivi ndo unauona ugonjwa wangu yani.
I wonder.
Mpaka najuta sasa kuoa daktari sasa mke wangu.
Sasa mume wangu mimi nakwambia una changamoto unalalamika. Hebu subiri kwanza nikalete vifaa kwanza nikupime.
Changamoto niko sawa mimi nasikia mwili kabisa unahitaji unachemka.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Sasa tulia basi nikalete vifaa nikupime kwanza. Kama unaumwa ukiniangukia humo ndani, wewe tulia mume wangu. Nikalete vifaa nikupime, sawa?
Ah.
It has been ended.
Nishaikosa hii, nishaikosa.
A few moments later.
Sasa mume wangu,
Ambie mke wangu.
kuna jambo nilikuwa nawaza hapa.
Jambo gani tena hilo? Haya mambo yako haya ishagi.
Nilikuwa nawaza hivi kwamba sasa hivi imefika sasa kipindi tutafute na sisi mtoto.
Huyu sasa ndo mke wangu. Haya ndo mambo ambayo tunatakiwa ndo tunaongea sasa kila siku. Ehe.
Sasa mume wangu, ili tupate sasa mtoto, kuna ratiba inabidi sasa tuifuate.
Sasa ratiba gani wakati namna ya kutafuta mtoto inajulikana? Yaani hiyo inajulikana, hamna swala sio ya ratiba, hamna, ni sasa hivi au tunafanya. Tumesema hili si jambo la sasa hivi.
Kuna ratiba nataka nikuelekeze ya kufuata ili tuweze kupata mtoto.
Ratiba ya nini? Wote tuko free sasa hivi hapa. Kama ni swala la kutafuta mtoto, hatutakiwi tena tuweke tena na mambo tunarefusha tena muda eh?
Hapana mume wangu, tulia tu nikuelekeze.
Eh. Utanifundisha kati tumeoana tuko kwenye ndoa muda mrefu, utanifundisha inajulikana namna ya kutafuta mtoto. Kama vipi sasa hivi twende.
Hapana mume wangu, sasa nilikuwa nataka nikuelekeze ratiba ya kitabibu ambayo tutakayoifuata ili tupate mtoto.
Nielekeze nini tena? Utabibu unaingiaje kwenye kutafuta mtoto? Tunajua namna ya kutafuta mtoto ikoje mke wangu.
Hapana mume wangu, tulia tu nikuelekeze.
Eh.
Tuelekezane alafu then tutajua nini cha kufanya.
Wote tunajua namna ya kutafuta mtoto ikoje mke wangu. Tunajua. Sasa nini unanielekeza?
Sasa mume wangu, sasa mimi kama mke wako daktari unayeniamini, nataka nikuelekeze swala zuri ambalo tutakalolifuatilia tupate mtoto kwa vizuri.
Najua nimeoa daktari. La kufuatilia tena ehe. Swala gani?
Nataka tutengeneze mtoto ambaye very clever, mwenye akili.
Ni kweli.
Sasa nisikilize.
Hapatikani mchana au ni usiku?
Sasa nisikilize nikuelekeze sasa. Sisi hataki kupata tu, wewe unataka tupate mtoto ni mtoto.
Nataka mtoto mzuri kama wewe.
Sasa je?
Afuate uzuri wa mama yake kama akiwa wa kike achangamke ni kama wewe au kidogo anaibaiba vitu kwangu.
Aya, sasa nisikilize sasa mume wangu, nisikilize.
Ndio.
Sasa kuna ratiba ambayo nilikuwa nataka hapa nije nipange.
Umenifurahisha kwanza, yaani hiyo wazo tu peke yake umenifurahisha vibaya. Yaani hapa najisikia yani kwa kweli.
Wacha basi. Aya basi sawa. Tuwe serious, nisikilize sasa.
Tuko serious.
Mimi si mke wako daktari, unaniamini si ndio?
Nakuamini vibaya ovyo.
Aya, nisikilize.
Ndio.
Sasa ili tupate mtoto tunayemtaka, mtoto mzuri ambaye atakuja kuwa genius, atatuwakilisha vizuri kwenye familia.
Ndio. Ndio.
Kuna ratiba ambayo nimeipanga ambayo tutakuwa tuifuatishe ili tupate mtoto mzuri.
Hapo kwenye ratiba yani.
Nisikilize basi. Mume wangu, sasa tulikuwa tunatafuta mtoto kwa huu mwezi mzima, tutakuwa tukifanya kitu chochote.
Mama yangu. Taarifa ilianza vizuri kabisa hii. Inakuja kuharibikia katikati. Ni yani
Nisikilize sasa mume wangu, sijamaliza.
yani
Sasa mbona kama umekasirika? Haya basi naomba nisikilize. Siko tayari kunisikiliza?
Niko nakusikiliza.
Haya, nisikilize mpaka mwisho.
Yaani ungerudia hapo kidogo kwenye huu mwezi mzima hutakiwi kufanya chochote, yani ni nini?
Yaani kwamba hatutaki kukutana, tunataka tutengeneze mtoto mzuri mpaka atakapofika mwezi wa 11 ndio tutakutana.
Mtoto tunampataje sasa? Hapa hii siku za katikati tulikuwa tunafanya nini?
Sasa hapo ndio ratiba na kupangia. Kuna vyakula ambavyo unatakiwa yaani uvitumie na vingine uviache.
Ili yani sababu yake ni nini?
Mume wangu usipaniki. Lengo letu sisi ni tupate mtoto, na si mtoto tu, mtoto mzuri.
Wewe utaacha kupanic, ungekuwa mwanaume ungeacha kupanic.
Kuna vyakula ambavyo unatakiwa uwe unakula ili kurutubisha mbegu.
Vyakula mimi kwa ni siri sinakula.
Ndio unakula, lakini kuna vyakula vingine ambavyo utatakiwa usile.
Ambavyo sijawahi kuvila au nakula.
Hapana, no. Hiyo vyakula unatakiwa unatumia kwa ajili ya kuimarisha mbegu zako.
Da, hizi taarifa mwanzo zilianza vizuri.
Ili tunapokuja kukutana sasa, hatubahatishi, yani ni tap mtoto tumepata.
Kwa hiyo yani kurutubisha mbegu inakujaje? Yani mimi kutafuta mtoto najua kabisa inapatikaneje. Masuala sijui ya unajua kupata mtoto ni mipango ya Mungu, usikompletishe mambo. Yaani kama umeshaamua tupate mtoto, twende tu tukampate.
Mume wangu mimi nakujua.
Yaani kwa daktari ndo anajua kila kitu. Yaani sawa. Lakini mimi kiukweli taarifa mwanzo niliziona kabisa ni taarifa nzuri. Sijui imekuwaje huku mbele.
Hapana mume wangu, inabidi tufuatishe hiyo ratiba.
Yaani ratiba ndio zinafuatwa. Lakini unaposema hapa katikati hamna kitu, sasa ratiba gani haina kitu katikati?
Sasa mume wangu tunataka, mbona kama tunaelekea kugombana? Si tunataka mtoto.
Hamna bwana, tugombani, lakini kiukweli mimi hii itanishinda.
Hapana mume wangu, itakushinda.
Huu ni mwezi wa 10, nikae mpaka mwezi wa 11 nalishwa vyakula tu, nalishwa vyakula tu, vyakula tu, vyakula.
Tunatengeneza mtoto mzuri mume wangu, mimi nakujua mume wangu. Nakupangia ratiba ya chakula ambayo utakuwa unatumia, na hata ukienda kuoga nitakufuatilia usije ukazipoteza hizo mbegu kwa bafuni.
Ah, my God, I'm finished. Nakwisha mimi, najiona kabisa naangamia. Ah, ni mateso bila chuki.
Kwa sababu mume wangu hautaki kupoteza mbegu yoyote hapa katikati.
Wewe mke wangu una complicate mambo. Unajua kupata mtoto ni mipango ya Mungu tu. Sio masuala hayo, sio nini mbegu ni. Mimi hata leo tu naweza nikakufanyia maajabu hapa hapa tukapata mtoto. Wewe tu ndio unajizunguka. Wewe ungejaribu tu, ungeanza hata leo. Sasa kukusanya tena mbegu, tena mbegu na kukusanya mbegu, yani imekuwa mbegu za ubuyu hizi.
Si mume wangu, inabidi tufuatishe ratiba ili tupate mtoto mwenye akili. Si unaelewa mume wangu, mbona unakuwa mgumu kunielewa?
Why mwezi mzima?
Kwa hiyo mume wangu tumekubaliana hapo mpaka mwezi wa 11 ndio tutakutana, sawa?
Mimi unajua mpaka najuta yani kuwa daktari. Bora tu ninge nani tu nikawa mwalimu angenipatia hata tiba na magonjwa na maziwa.